Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Hamisa Mobetto. Juma Lokole bwana, watu wamemtishia sana, mwambia kwamba bwana, wewe utafungwa wewe na Hamisa, utafungwa wewe na Hamisa kwa sababu unamsema vibaya mama yake. Kwenye ile story ya kwamba mama Mobeto anatoka na mume wa mtu, mume aliyekuwa mume wa Jessica Kitambaa Cheupe, kwa sababu hawajapeana talaka na nini, japo ndo hivyo wametengana, kila mmoja sivyo yuko na mahusiano yake. Jessica yuko na bwana mwingine, lakini ndo hivyo, japo hajapewa talaka, na mume wa Jessica yupo na mama yake Hamisa Mobetto kimapenzi. Sasa watu wakamwambia kwamba Juma Lokole, hiyo app yako ambayo umefungua, Hamisa atakuja akufunge wewe. Juma Lokole bwana kamposti Hamisa akiwa na D Dylan. Ila Juma Lokole ni mnafiki sana bwana. Juma Lokole kaposti picha ya Hamisa akiwa na D Dylan, mtoto wa Diamond Platnumz ambaye tunafahamu Diamond Platnumz na familia washamkataa kusema kwamba sio mtoto wao na nini na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole bwana kamposti, na tunafahamu Juma Lokole pia ni mwanafamilia wa kule kwa Mama Dangote. Sasa kumposti huko manake ni kama kumnafikia Hamisa Mobetto. Posti hapa na kusema kwamba Hamisa Mobetto na mwanae wakipungwa upepo. Sasa maoni ya watu ni mengi. Huyu akasema kwamba mtoto mzuri sana huyu, sijui kwa nini Diamond alimkataa. Kwa sababu kwamba Diamond pia alikuwa mzuri, sijui why babake alimkataa. Huyu akaja akasema kwamba I think hivi vitu huwa kwamba I think hivi vitu kama hujavunja hizo laana huwa vinajirudia vizazi vyako vyote. Kwa sababu kwamba ni laana ya ukoo kukataliwa. Kwa sababu kwamba edit hiyo mtoto wa kawaida sana, sema filter. Mtoto wa Hamisa sio mzuri, ni wa kawaida sana, sema filter. Huyo akasema kwamba kwa hiyo hujapenda mtoto kuambiwa ni mzuri, du wewe utakuwa mchawi wewe. Kwa sababu kwamba kuna wewe hata wakikuedit vipi ubadiliki, upo kama zombi. Huyo akasema pia kwamba alikwambia ama kwa nini unajiuliza, si umuulize inbox. Anasema chefu, mnapendaga ya watu wakati yenu yamewashinda. Roho chafu umekutawala mpaka mtoto wa mwenzako kuambiwa ni mzuri unaona wivu. Nyo! Hatari kweli kweli. So hapo ameanza kubishana hao, na issue ilikuwa ni kwa nini Diamond kamkataa mtoto. Kwa sababu kwamba jamani, mnavong'ang'ania kuna mtoto kakataliwa, utadhani mlikuwepo mahakamani wakati klipu kwamba wakati klipu zinaonekana mara nyingi tu, na hakuna sehemu Diamond aliwahi kutaja kwamba Dylan sio mtoto wake. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwani Diamond amemkubali Dylan? Kwa sababu kwamba clip ya mahakamani kama hujawahi kuisikia utulie, usiongee chochote maisha ya watu, usiongelee chochote kuhusu maisha ya watu. Huyu akaja akasema kwamba wacha kusobokea maisha ya watu. Yani unajielezea kama wewe ndo Dangote. Shogangu, wacha umuhimu kwenye maisha ya watu. Anasema alafu huyo ni mwanamke kama wewe, kuna muda mna comment zenu zinamkwaza. Huyu akaja akasema Mwambino alipigwa hapa bwana, huyu dogo sio wa kwake huyo. Huyu akasema kwamba hata wewe baba yako alipigwa mbona. Huyu akasema pia kwamba Juma Lokole ukomi tu. Huyu akasema kwamba walikuwa wanangoja mapicha mapya ya Dylan waunganishe na mapicha ya misukule ya kwao. Wameambulia zero. Anasema kwamba kuposti TBT kiunafiki. Kwa sababu kwamba Juma Lokole kuna siku unaweza kulala bila kumfuatilia Hamisa Mobetto kweli. Anasema kwamba hatujasahau wewe ulitangaza umevuliwa, kwamba hatujasahau ni wewe ndo ulitangaza amevuliwa wigi na Mama Dangote. Anasema kweli huyu Mungu acha aitwe Mungu. Huyu akasema kwamba alopita si ndwele. Kwa sababu kwamba kwani watu wakisameheana wakiwa na amani, wewe unaumia nini? Kwa sababu kwamba Juma Lokole ni mnafiki sana isee. Hapo ujue kuna jambo. Kwa sababu kwamba kwani si ni kweli alivuliwa wigi? Sasa Juma Lokole ubaya wake ni nini? Kwa sababu kwamba jambo gani tena lenye hatujui kuhusu Dylan? Kama DNA wameongea sana, kama mtoto si wao wameongea sana, watasema nini sasa? Hakuna kipya tena. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndio kwamba huyu ndio wanasema ni wa Masude Kipanya. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje?
Anasema kwamba na mashoto kayapata, mtajua hamjui, mtoto ni wa kwenu huyo. So huyu hapa anasema kwamba mtoto pia na mashoto kayapata kama ambavyo Mama Dangote alivyo. Huyu akasema kwamba mashoto ya Bisandra na mwanya wa juu. Kwa sababu kwamba huyu Juma Lokole anatafutaga wale wanyonge awaweke kwenye kiapu chake. Anasema wale wababe hawaposti. Hamisa Mobetto, hebu komesha hii mbwa. Anasema kwamba isikuzoee. Huyu akasema pia kwamba alishapewa barua ya onyo kutoka kwa mwanasheria wa Hamisa Mobetto. Ndio maana siku hizi anajifanya kumsifia kinafiki. Tusubiri posti ushenzi kwenye hiyo app yake akaozee jela. Huyu akasema pia kwamba alafu aache kumposti hata huyo mtoto. Kwa sababu kwamba huyu akasemaje, basi kuna jambo Juma Lokole ukiona kaposti hivi. Hata mimi tu baada ya kuona hivi nikajua hapa lazima kuna jambo hapa. Juma Lokole si mtu wa kuposti vitu hivi hivi tu kizembezembe tu, hamna jambo. Sidhani. Lazima kuna kitu hapo kinaendelea. Au yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba labda ulitaka useme nini Juma Lokole, kuwa muwazi tu tuambie. Huyu akasema kwamba soon unaenda jela wewe. Soon unaenda jela wewe. Kwa sababu kwamba apiga ndondi ana ujumbe wako kule mgosi. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba unataka wapungwe joto. Kwa sababu kwamba natamani huyu mtoto aje kuwa star mkubwa sana duniani, awe kama Ronaldo, acheze mpira vizuri sana. Walai na kuomba Allah na kuomba umpe kipaji huyu mtoto, maana amesemwa sana toka yupo tumboni. Maskini mwenyewe malaika hana kosa lolote, ila watu wanamhukumu kwa makosa ya mama yake. Subhanallah au haya bwana.